Waziri Mkuu kwa mara nyingine aliligusia suala tata la msitu wa Mau na kusema kwamba wanaopinga kuhamishwa kwa wenye kumiliki ardhi kwenye msitu huo hawana nia nzuri katika utunzaji wa rasilimali za nchi hii bali kupiga siasa tu. Alielezea masikitiko yake kwamba mto Mara unaelekea kukauka, hali ambayo huenda ikaathiri ndoto ya kutimiza mradi wa umeme kwenye mto Sondu Miriu.
It's not easy because politicians also try to take advantage of this kind of situation to incite the people to resist the settlement. We know the consequences. As I mentioned, the Mara River, which is a very major river flowing into Lake Victoria, is almost drying. And you all know that Masai Mara is now being described as one of the 7 modern wonders of the world.
When should it be done?
Raila alisema kwamba serikali sasa hivi inakumbana na kile alichokitaja kuwa kosa la serikali zilizopita.
We are dealing with the issues of omission or commission by the previous government. People are in there, you go to Mau, they will wave title deeds at you. Tell us we are not illegal squatters here. We bought this land, we have a title deed. And therefore the issue of resettlement does not arise. I don't need any other land, I have land here.
Raila aliyasema hayo kwenye kongamano lililofanyika hapa jijini Nairobi, lililoangazia athari za mabadiliko ya anga katika uchumi wa mataifa ya bara la Afrika, utoaji wa nafasi za ajira na kupambana na umaskini. Frank Otieno, KTN Leo.